Terry Richmond, mkongwe wa wanamaji, na leo anaendesha baiskeli yake hadi kwenye mji wa Shelby Spring, Louisiana ili kuwasilisha dhamana ya binamu yake Mike Simmons na pesa iliyosalia basi wanunue lori la kubebea mizigo ili waweze kujikimu maisha. Lakini akiwa njiani, ghafla zinatokea gari mbili za askari na kumweka chini ya ulinzi. Wanashuka maafisa wawili wa polisi, Evan Matson na Steve Ladd, na kuanza kumpekua na kumpa makosa ya uongo la kweli. Lakini mwisho wa siku wale askari walikamata pesa za dola 36,000. Ni njama fulani hivi za kutaka kumtapeli ambazo jamaa hakuzistukia. So baada ya hilo tukio ilibidi afuatilie hilo swala limekaa vipi, maana haelewi. Akaelekea hadi mahakamani na huko alikutana na karani wa mahakamani Elliot ambaye alikataa kumsaidia. Lakini anatokea mfanyakazi mwingine Sama anamwahidi kuandaa fomu kama Terry atapata dola 10,000 zinazohitajika kabla ya uhamisho wa Mike siku ya Alhamis kwenda kwenye gereza la serikali ambako huko atakuwa hatarini kwa kushtakiwa kama jambazi. Ikabidi Terry aende kituo cha polisi na akajaribu kuripoti wizi wa pesa zake aliofanyiwa kwa afisa Jessica Sims, lakini anakabiliwa na Lan na mkuu wa polisi Sandy Boone, na wote wanamkandamiza Terry na mkuu wa kituo anamwambia aondoke. Akili ya Terry ikacheza na akaona hii ni michezo na huyu mkuu wa kituo huenda anahusika. So ilibidi atumie akili ya ziada akubali kuachana na hiyo kesi, lakini kwa sharti ya kupewa dhamana ya dola 10,000 na zinazobaki basi ziwe mali yao. Sandy anakubali na kumwambia Terry arejee na kutatua hilo swala siku ya Jumatatu, na pia atamuona binamu yake. Siku ya Jumatatu ilipofika, Terry anafika kituoni, lakini mkuu wa kituo Sandy anamwambia kwamba basi lilokuwa linamhamisha Mike limeondoka muda sio mrefu. Na hayo hayakuwa makubaliano yao. Terry akaamua kuchukua baiskeli yake na kulifukuzia basi. Alipofika akamwambia Mike akae salama hadi atakapomwekea dhamana. Kwa kuwa suala limeshakuwa gumu, ikabidi Terry akatafute msaada kwa mshirika wake wa zamani Liu, lakini Liu anafahamisha kwamba hawezi tena kumtumia pesa licha ya kumpa ahadi, kwa sababu polisi walivamia mgahawa wake na kupora mali zake. E bana, hili swala limekaaje hapa? Mbona kama polisi wanacheza njama za kukwamisha jamaa na kutaka kumtapeli pesa zake? Hawa polisi wana nia gani hawa? Moto ndio unaanzia hapo. Sasa inabidi mzee mzima avae sura ya kazi ili aweze kufanikisha swala lake. Je, atafanikiwa? Majibu utanipa wewe. Mzigo unaitwa Rebel Ridge. Humu ndani kuna balaa zito, mtafutano kati ya polisi na Terry. So poa, unaweza kuupata kupitia namba za simu zipo hapo chini.